Bunge la Kitaifa ambapo linarejelea vikao vyake hii leo baada ya likizo ya wiki 3 za maandamano ambayo yalisababisha uharibifu mkubwa bungeni. Wabunge wanatarajiwa kupiga msasa mawaziri wapya wa Rais William Ruto, sita miongoni mwao wakiteuliwa tena na kuwakasirisha baadhi ya Wakenya. Bunge vilevile linatarajiwa kuidhinisha ripoti ya Rais William Ruto kuhusu mswada tata wa fedha ambao aliukataa baada ya kusababisha maandamano. Kibarua cha kuunda tume mpya ya IEBC vilevile kina wakabili wa bunge. Spika wa bunge Moses Wetangula amesema jopo la kuwachagua makamishna wapya wa IEBC litachapishwa kwenye gazeti la serikali kufikia siku ya Jumanne wiki ijayo. Hapo kesho wabunge watajadili upungufu wa bajeti ya serikali na zaidi ya shilingi bilioni 300 na kuweza kulainisha upungufu huo katika bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025.
This is going to be a different ball altogether because before we went on recess, you saw the invasion of the parliament. We were very scared, and we thank God that we just came out alive, all of us there. And the debate we are going to have in that house, I think, is going to be a bit different because we have to have very sober minds. The people on our side of the divide and the other one, which is in the Azimio side, we need to deliberate on having the serious, good IEBC commissioners to make sure that at least they are going to be the right people. We don't want people who are going to try and compromise the issues of the electoral process. And I believe the names which are going to be fronted to the House are going to be the people whom we are going to deliberate on and make sure that we get the right people. And I believe according to what happened, what transpired before we went to recess, the issues of the Gen Zs, what they did to us, I don't think we are going to do, it is going to be business as usual.
The damage cost as assessed by our insurer was about 94 million Kenya shillings. That is the damage we suffered. We had insurance cover, so the insurance is taking steps. Work has started in restoring the damaged buildings and the damaged furniture, TVs, and other equipment within the precincts of Parliament. We also have the process of reconstituting the IEBC. You know the president assented to the IEBC bill recently. It was a public event at KICC, whereafter the time started to tick. Within 14 days of assent, we must have the selection panel in place.
Naam.